Dada, mambo?
Poa.
Mzima?
Yeah.
Mbona upo polisi sana?
Hapana, nimetoka huko chini kwa mizunguko yangu.
Mizunguko yako eh? Ni samani. Na baada ya kuona kile kidogo imeshuzi kwa sababu ni mwanamke ambaye nilikuwa sitarajii kama unaweza kuona Tanzania.
Ah, yeah, mimi ndo nyumbani.
Nyumbani. Sio mbaya. Hivi unaitwa nani?
Mimi naitwa Suzy.
Suzy.
Yeah.
Okay, samani. Nilikuwa naomba kama utojali unipatie namba zako.
Okay.
Samani. Kwa tarehe 7 hivi nilikuwa naomba kama hautojali. Kwa napendekeza sana uwe hata memba wangu. Yaani maana yake namaanisha upini wangu.
Ah. Sio vitu vyangu.
Kweli?
Yeah.
Ni kweli sio vitu vyako, lakini ni vizuri zaidi kunipa kamba.
Okay, tutawasiliana. Mwenyezi Mungu akijalia.
Basi poa. Okay, shukrani.
Sister.
Samahani.
Samani.
Sister, mambo?
Poa.
Mzima?
Mzima. Nakusikiliza.
Samahani.
Bila samani.
Naitwa nani?
Mimi naitwa Suzy.
Okay, jina zuri. Pia wewe mzuri sana. Pia umeumbika mtoto.
Ndio kicho kufanya nisimamishe? Oh.
Kama utojali, nilikuwa naomba namba. Kama utojali.
Okay.
Sawa, nashukuru. Nitakucheki. Kimpata tafaidi.
Tozi. Oh.
Mbona hivyo?
Mbona lala mwanangu?
Mbona unajisikia mchoko mchoko tu?
Yaani unalala mwanangu afu msikii wewe unaona masikio yako lakini mwanangu. Yaani pako ovyo ovyo. Sasa mkekeze mwanangu sawa. Hebu simama kwanza. Simama sawa.
Unajua mimi kama kawaida mwanangu afu tarehe 7 7 hivi. Nataka kuweka performance sasa, nataka nipige mazoezi yangu je, tatoboa? Nipe kampani sawa? Au vipi? Okay. Kama mapenzi ni pesa, usijali nitakupatia. Kama mapenzi ni nyumba, usijali nitakujengea. Usije niache mwenyewe nitaumia.
Oe, MC vipi? Mbona makelele tumetulia ndani yani makelele? Afu
Hata mawifi zako nyumbani wanalia, kwani ni kosa gani lisilosameheka? Fanya turudi nyumbani, watoto wanalia, kwani ni kosa gani?
oa nyie. Mbona mnakaa nyumba chafu mnapiga tu makelele? Kwani leo ni zamu ya nani kusafisha humu ndani? Msianze kupiga piga makelele hapa.
Oa, usimsikilize huyo. Oa, unatisha.
Sasa mbona mnanitenga? Tulipanga zamu ya kusafisha nyumba. Leo ni zamu ya nani alisafisha nyumba? Tujue.
Wewe unafahamu fika mwanangu tu hapa situpenda zao, si ndio? Kila wiki moja moja zetu tuliza mwezi mzima unaisha. Hayo wiki ya mwisho hizo kwenye mwezi uishe. Haya, ukipiga hesabu sasa hapa bado mizani yake ni chozi.
Tozo.
Sawa?
Tozo.
Sio tozi hapa kikala hapa usafi ndio bana hapa.
Oa, leo nipo vibaya. Yaani najisikia mchovu. Kwa maana mtu mwingine anaweza kufanya mtu yoyote.
Oa, yule bado yuko wapi? Yule bado.
Mimi sijui hela.
Hapo mwanangu simuite bangi hapo mshajio shule mwanangu sio unaje banki. Siasa iwekeze kwa sawa. Oya tozi na nini nani? Shida tu mwanangu nichanganye huyo. Kivu ametoka hapa sio muda mrefu sana amesema kwamba yuko na bwana demu wake. Sasa usafi afanye nani? Wiki iliyopita mimi nimefanya usafi. Wiki ya kwanza unaanza wewe. Hasa unategemea mimi nifanye usafi tena muda.
Yaani mnajua ndugu zangu mnapofeli ni sehemu moja. Mnajua kakitu kadogo, sawa? Nyie mnakachukulia kwa udogo wake hivyo hivyo. Mnajua usafi una maana nyingi sana. Umeona? Unajua unaweza ukadharau mazingira hivi. Ila pia mazingira yanakufanya wewe uishi. Yanakufanya wewe upumue. Let's say hapo mkikosa sawa safi, kuna mafua, si umeona? Kuna magonjwa mengi, kuna kipindupindu sasa hivi. Kwa sasa mkiwa afu nyie waga mna umbo la nje tukitembea.
Wewe baba hata matusi mwanangu unaweza watu baba hata matusi bana. Unasikiliza watu usinichefue. Sawa? Unafahamu kitu mwanangu wasanii walio wengi sana kwanza kuna stress kichwani eh? Unaona hapo sasa hivi mbele saba mimi ana show yangu. Hapo hapo kwa stress mwanangu na leo nyumba baba hazipo mwanangu sawa. Ile tatizo binadamu mimi kwanza nafahamu, nikipata wananuna, nikikosa wanacheka. Najiweka mbali nao, niko kando kando kwenye gari na wachana wanazidi choka sana, kwani wote binadamu. Oya, tunajenga tunabomoa, tushikamane, tuheshimiane, milele hatukosane.
Sema MC, this is not fair. Haya ni maisha tu. Na wewe tusapotiane, si ni ndugu. Maswala kwa mnanitenga is not fair. Fresh.
Wewe fanya hivi. Kama unaona kuchafu wewe fanya wewe mwenyewe. Sio mpaka sisi tufanye. Oa, sharibu siku huyu.
Ah, baby, samani. Ah, nimechelewa.
Na umechelewa kweli?
Ah, vipi lakini?
Safi.
Ah, vipi? Ndo umetoka sokoni?
Yeah.
Nimetoka kuemea emea, sijui tena mambo ya mwenyewe ya wanawake nyumbani.
Sema nini Suzi? Wewe ni mwanamke mzuri sana.
Kwa sababu gani umeongea hivyo?
Kwa sababu nikiangalia macho yako yananivutia.
Oh, wow. Asante.
Suzi, unajua kila mwanaume atakaye kutazama atatamani kuwa na wewe. Hakika wewe ni mzuri kama malaika kashushwa kutoka mbinguni.
Nono nisifia sana jamani, mbona hivyo?
Lazima nikusifie. Nisipokusifia nadhani kuna wengine wataniwahi. Ah, Suzi.
Kwa hiyo unahisi utawaiwa?
Yeah. Na ndo maana nakusifia ili nisiwaie.
Sawa, uko sahihi. Vipi, unanisindikiza nyumbani au?
Kwa hapa maana ni ghafla tu nimpigia simu ukasema kwamba tukutane. Kwa hapa naenda zangu kwanza Omboi. Naingia kwanza Omboi. Kwa sitaweza kusindikiza kwa kweli.
Kwa hiyo unaacha nitembee peke yangu?
Suzi. Ah. Kinoma noma. Mchungaji, unajua ni muda wote wewe unasoma tu. Hivyo mwanangu wewe unaishi maisha gani? Tuachane na yote. MC yuko wapi?
MC ameniaga, amesema sijui anaenda kukutana na shemeji, sijui nini, unajua msanii yule ndio Queen.
Tozi.
Na yeye ndo wale wale. Yaani in short nipo peke yangu humu ndani.
Kwa hiyo ndio utembeaji. Hivi wewe Ansi, mwanangu wewe ni wewe mazingira yako yani ipoje ipoje? Unajua mimi sikuelewani. Uchungaji umezidi. Sasa wewe tunaelekea kuweka mlinzi wa nyumba.
Lakini hapo mimi sijaona ubaya wowote kwa sababu wewe unaendelea na mishe zako, mimi naendelea na mishe zangu. Hamna kitu kilichovurugika hapo. Au unataka ukitoka tu mimi nione nakufuata nyuma. Yaani ionekane kwamba kila kitu unachokifanya wewe na mimi nikifanya,
au sio? Sema nini? Mimi niko nakuelekeza tu. Oa, kusoma huku kusoma. Kusoma kupo. Na umeshasoma sana mpaka hapo. Unataka uwe nani mjomba?
Sasa wewe kama unabaki na misimamo yako, baki nayo. Alafu mimi misimamo yangu uiache. Sijui umenielewa? Sema nini? Unajua nyie mmetengeneza kundi kwenye kundi. Msemo wangu ni ule ule. Haya ni maisha. Wewe ni mfalme, umeshafika katika himaya yako.
Mimi siwezi nikakaa nikaendelea kujibizana na wewe. Na nyie mmeshatengeneza kundi kwenye familia hii na kunitenga mimi. Mimi nawaacha, endeleeni. Ila jueni, change always must be change. One day yes.
Na ujikatae tu. Sema nini sometimes unazingua.
Wow.
Mambo mzima?
Poa. Mzima.
Kabisa.
Yeah.
Ah, muda umeenda sana. Ukiangalia saa hizi hapo muda.
Eh.
Kwa kusubiria kwa hamu sasa naona unachelewa ndugu yangu haya.
Na wewe niambie.
Unajua vitu vyangu hapo nishakuelekeza mazingira na mgani vipi?
Kwa hiyo nimechelewa.
Umechelewa. Lakini sio mbaya. Bado fursa ipo.
Yeah.
Unaona? Okay. Sasa kuna goma moja ambayo nataka unishauri, lakini ambayo kanipigie tu hapo kwa chap chini.
We.
Kama utalikubali, ni support kwa bana hii hapa kalipige. Sio unielewa?
Sawa.
Sasa nikupe siri moja. Unaweza kunipigia simu afu unajua mimi mtu mkubwa sana eh. Kila sana unaweza kupigia sawa.
Eh.
Okay. Na
Kama mapenzi ni pesa, mbona nakupatia? Kama mapenzi ni nyumba, usijali nitakujengea. Usije niacha mwenyewe nitaumia. Hata mawifi zako nyumbani wanalia. Kwani ni kosa gani lisilosameheka? Kwani turudi nyumbani, watoto wanalia. Kwani ni kosa gani lisilosameheka? Tena turudi nyumbani, watoto wanalia. Hey. Siwezi, lea watoto mwenyewe, siwezi.
Ni mwenyewe.
Ah, oa, ni wewe.
Mwamba wewe.
Kweli Mungu anaweza.
Hebu sikiliza kwanza, mimi ile nafika tu nikaanza kusikia sauti zako, niko kule.
Sio unapika familia. Yaani mimi kwanza leo siamini MC amesimama na mtoto sijui la Kiarabu, si mtoto la Kizungu.
Mtoto wa wapi huyu? Mtoto
Yaani oh, umeliokoa wapi familia?
wasikilizeni kwanza na pia sawa. Niwape siri moja ya mtu. Unaona? Nakumbuka mwaka jana wakati tumesafiri kwenda Rwanda. Yeah.
Yes.
Ili goma nilikuta kule.
We!
Unaona?
Ah? Oh!
mwanangu.
Sasa cha ajabu wakati nipo kwenye kadi zangu nikamkuta yupo hapa busy.
Ah!
Kama sio kesi eh. Sasa baadaye ndio hivyo lakini sio mbaya. Huyu hapa shemeji yenu.
We! Oh!
Wangu.
Ah! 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 Wewe!
Mtawa.
Oa bro.
Oa, umetisha.
Oa. Yaani umetisha, umeua.
Umetisha. Mtoto kama huyu, mtoto anapatikana mbali huko nchi za nchi.
Marekani, South. Okay, kwanza brother, una kipaji cha kuimba. Na kiukweli mimi nakupa support. Kupitia huo muziki utafika mbali. Wewe ni familia, wewe tukote sisi damu yako.
Na mimi
Hauna semaje?
sana na hiyo blaza, mimi nakwambia hakuna watu kama sisi.
Shukrani sana. Shukrani sana. Mimi nashukuru.
Sisi hatuwezi tukakuacha hata siku moja. Popote ulipo na sisi tupo, tutakusapoti. Kama wengine wanakukataa, wewe unaweza na unatoka tu
Shem, ishi na kaka yetu. Mpende. Na sisi tunampenda sana. Tunawatakia mapenzi mema, tunawatakia maisha mema na mpate familia iliyo.
kabisa. Mema
Nakubali, nakubali.
Okay.
sana hiyo.
Sisi tulikuwa tunatokea hivi. Tukiwa mama ntilia hapa. Tunajua sisi wale mabacha. Eh?
Wanamuita mama nani? Mama Mele yule, unatujua sisi zetu.
Au sio? Oya. Oya chef.
Pamoja sana sasa.
Okay.
Ngoja tushuke. Oa shemeji, baki na blaza.
Somana sasa. Burudani.
Tia tano, wewe usijali, usijali kabisa. Ngoja sisi tushuke.
Ni marafiki zako.
Kama ndugu zangu hawa.
Wanakupenda.
Ah, unajua nikwambie kitu kimoja. Unapoishi na watu vizuri, lazima na wenyewe
Ila baby unajua kuimba. Nimependa.
unajifunza.
Ah, hapana jifunze.
Basi sio.
Yeah.
Sawa. Mimi naona muda umeenda.
Yeah.
Kwa penzi lako nimenasa, mwenzako umenikamata, niko hoi, niko.